Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inayosema hivi kwamba ni mbinu 5 za kufanya pesa awe ni rafiki yako mkubwa ili usiteseke na umaskini hapa duniani. Inawezekana kwenye maisha yako huwa unajiuliza maswali, hivi ni lini nitakuwa rafiki wa pesa? Kwa sababu kila siku ya Mungu umekuwa ni rafiki wa umaskini, umekuwa ni rafiki wa hasara, umekuwa ni rafiki wa kutengwa, umekuwa ni rafiki wa magonjwa, umekuwa ni rafiki wa mambo yote mabaya, laana, mikosi, majuto, maumivu, kila siku ya Mungu. Ndio maana unafikia hatua unachoka, unakata tamaa, unasema, unaanza kulaani na kusema hivi, hapa duniani nilikuja kufanya nini? Nilikuja kuteseka, na kama nimekuja kuteseka, kwa nini siondoke ili nipumzike? Lakini leo nataka nikupe uhakika kwamba bado una nafasi ya kuishi hapa duniani, bado una nafasi ya kuwa mtu mwenye furaha, mtu tajiri na siye na presha na maisha, bali maisha yawe na presha na wewe, utajiri uwe na presha na wewe, pesa iwe na presha na wewe, mambo mazuri yawe na presha na wewe, yani afya njema iwe na presha na wewe. Sasa leo nataka nikupe siri hizi 5 zitakufanya sasa uwe ni rafiki namba 1 wa pesa hapa duniani, na hakika itakuwa ni tiketi ya kuwa tajiri maarufu, mtu atakayeacha historia ya kudumu hapa duniani. Lakini at the end of the day maisha yako ya hapa duniani yatakuwa yenye furaha, amani na mafanikio makubwa. Siri ya kwanza kabisa ya kuwa rafiki wa pesa ni kufikiri juu ya matumizi ya pesa yako. Je, pesa yako unaitumia vipi? Jiulize hilo swali. Je, uwekezaji mzuri kwako ni upi? Kumbuka, unapokuwa unawekeza pesa vizuri, unatumia pesa yako vizuri kwa kuzingatia matumizi sahihi yanayoendana na bajeti, yanayoendana na kusevu pesa, yanayoendana na hali ya kutotumia zaidi ya unavyoingiza na kubalance matumizi yako, basi nakupa uhakika pesa itanyosha mikono iseme yes, you are my friend. Inaweza ikuhagi, inaweza ikushike mkono, nina uwezo wa kukutangaza rasmi kama rafiki kipenzi wa pesa. Lakini kanuni ya pili ambayo itakufanya pesa ikuone ni rafiki yake mkubwa sana kwa kutokea hapa duniani ni kufikiri ni sehemu gani upunguze matumizi yako au cut back. Kumbuka, maisha yako yakiwa unatumia pesa unayoipata unaitumia kwa kila kitu, unatumia hata mambo mengine ambayo sio ya msingi, basi pesa itakuwa ni adui mkubwa wa maisha yako. Pesa itaanza kutengeneza uadui ambao utashangaa mwenyewe, uanze kusema oh my God, what is this? What's happening? Kwa nini mwanzo nilikuwa na pesa lakini kadri siku zinavyokwenda nazidi kufilisika? Kwa nini nilianza vizuri lakini sasa hivi nashuka viwango? Watu wengi hapa duniani wanaoshuka viwango kwa spidi ya ajabu, ina maana wanakuwa wametengeneza uadui na pesa. Na ili utengeneze uadui na pesa, kwamba unashangaa sasa matumizi yako ni makubwa, haupunguzi, kila kitu unataka ununue, kila kitu unataka utumie pesa, wakati kumbe vingine kuna ambavyo ungeweza kutengeneza tu maneno upate vitu vya bure, utengeneze maneno upate msaada fulani, utengeneze maneno utengenezewe connection, lakini wewe kila kitu unatanguliza pesa. Hichi kitu kitakufanya ufe maskini na uwe adui wa pesa. Lakini ukianza kupunguza yale matumizi yasiyo ya lazima, basi nakupa uhakika pesa itakuwa ni rafiki yako mkubwa. Lakini kitu cha tatu ambacho kitakufanya uwe ni rafiki namba 1 wa pesa ni kufikiri ni sehemu gani ya kwamba unakuwa na matumizi makubwa sana. Muda mwingine kwamba sawa, lazima utumie pesa hapa duniani ili maisha yako yazidi kuendelea, lakini angalia, je, ni wapi umetumia pesa zaidi? Ukishajua kwamba sehemu fulani huwa natumia pesa zaidi, basi unatafuta namna ile ya kubalance matumizi, lakini kama sio kubalance, basi unakuta unaweka vipaumbele kwamba basi ni focus hapa badala ya hapa anapotumia pesa nyingi, basi nigusie hichi kwa sababu hichi kinagharimu pesa nyingi, nikipostpone budget au nikibalance kufanya hivi. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unakurupuka, unatumia pesa ovyo, unatumia matumizi makubwa ambayo sio ya msingi, na kupa uhakika sasa hapo umetengeza uadui na pesa na utakufa maskini hapa duniani. Lakini siri ya nne ya kuwa rafiki wa pesa ni anza kusherekea uwekezaji mzuri ulioufanya, hata kama ulikuwa ni mdogo na umekupa matokeo madogo kwa wakati huo. Watu wengi hapa duniani huwa hawasherekei pesa, hawasherekei mafanikio. Inawezekana umeanzisha mradi fulani, ni duka, ni biashara au ni huduma fulani, umepata kipesa sawa kidogo na umewekeza vizuri kweli kulingana na mahesabu uliyofanya. Yes, umepata matokeo hata kama ni madogo, kwa sababu ni mwanzo, bado unaishi kwa pressure, unasema oh my God, nitafika lini? Sasa unakuta baadaye ya kufocus kutafuta pesa, unafocus kutengeneza mawazo ya kuzuia, mawazo ya uhitaji, ambapo sasa unakuta baadaye ya kuingia kwenye action kufanya, unafikiria, unakuwa na msongo wa mawazo, lakini kumbe ulifanya kitu ambacho kimekupa matokeo ni madogo sawa, lakini ukiwa ni mtu wa kusherehekea yale matokeo madogo, na kupa uhakika pale umetengeneza mbinu za kuja kufanya mambo makubwa na kuwa mtu mkubwa zaidi. Ndio maana mimi leo nakushauri, anza kufurahia maisha, anza kuenjoy maisha, anza kufurahia hata ile hatua ndogo tu uliyoipiga. Hiyo ndo hatua ya ushindi ambayo itakufanya uwe mtu mkubwa, bora na wa thamani kuwahi kutokea hapa duniani. Lakini cha tano na cha mwisho ambacho kitakufanya uwe ni rafiki mzuri wa pesa, na pesa iwe inachekelea ikuone, pesa inarukaruka na kushangilia ikuone, pesa ujikute ina tabasamu la hali ya juu ikikuona, ni kwamba pale unapoandaa mitazamo hai juu ya biashara, huduma, pesa yenyewe. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa na mitazamo hasi, mitazamo isiyozaa matunda juu ya pesa, juu ya biashara. Lakini leo nataka nikwambie kwamba anza kuiona biashara yako itafanikiwa, hata kama bado ni changa na haionyeshi taswira yote ya kufanikiwa. Anza kuona huduma yako kwamba yes, hii huduma niliyoianzisha italeta matokeo, itakuwa yenye furaha na itakuwa yenye mafanikio makubwa, hata kama mwanzo ni mgumu, mwanzo ni hafifu, mwanzo ni yani una complication nyingi sana. Watu wengi hapa duniani wameanza kwa kujitengenezea migogoro, udhaifu na vikwazo mwanzoni mwa idea zao wanapozianzisha, kwa sababu wameanzisha alafu wanaanza kunena, hivi nitafanikiwa kweli? Hivi idea hii itatoboa kweli? Hivi huduma hii nitaiweza kuimudu kweli? Hivi biashara hii kweli italeta matunda? Lakini leo nataka uishi maisha ya kufurahi, kuenjoy, kula maisha, kula bata na kusherekea na kufurahi kwamba ninapoanzisha kitu basi kitafanikiwa, ninapopata pesa basi pesa haitopotea bure, ninapotaka kitu fulani kitafanikiwa kwa sababu ninayo nguvu ndani yangu ambayo inaniambia nisonge mbele. Sasa leo nataka anza kujiona mshindi, anza kujiona mtu alofanikiwa, anza kujiona mtu ambaye ni tajiri kuliko matajiri wote kuwahi kutokea duniani. Anza kujiona ni mtu alofanikiwa kuliko mafanikio yenyewe. Anza kujiona ni mtu ambaye umebarikiwa kuliko baraka zenyewe. Anza kujiona ni mtu ambaye utapenya kirahisi, utakuwa na kibali kila mahali, na pesa itakuwa ni mtumwa ambaye hatolala, hatosinzia bila kukutumikia wewe. Na hii ndo mahesabu na kanuni ya kufanikiwa na kuwa na pesa nyingi hapa duniani. Asante sana, naitwa Kocha Johaness John. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata pesa nyingi na kuwa tajiri mkubwa hapa duniani kwa kutokea. Asante sana and see you on the next lesson.